Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii hapa Marekani tumeshuhudia uchaguzi wa katikati ya awamu ambapo chama cha Democrat kimechukua tena udhibiti wa baraza la wawakilishi hapa nyuma yangu. Lakini pamoja na hayo, rais wa Marekani Donald Trump amejivunia kile alichokitaja kwamba ni ushindi mkubwa baada ya kujipatia idadi zaidi katika baraza la Senate, licha ya kwamba udhibiti umerudi kwenye baraza la wawakilishi kwa upande wa chama cha Democrat. Udhibiti huo umekuja baada ya miaka 8. Hebu tuungane na Harrison Kamau kwa taarifa kamili.
Rais Donald Trump hakuwa kwenye karatasi ya kura, lakini alisema uchaguzi huu ulikuwa ni sawa na kura ya maoni juu ya uongozi wake wa karibu miaka 2. Kiongozi wa Wademokrat bungeni Nancy Pelosi anasema matokeo ya uchaguzi wa baraza la wawakilishi ni ujumbe ulio wazi kwa utawala wa Rais Trump.
Today is more than about Democrats and Republicans. It's about restoring the Constitution's checks and
Leo ni zaidi ya suala la Wademokrat na Warepublican, ni jambo la kurudisha matakwa ya kikatiba, kuweka uwezo wa bunge kusimamia serikali ya Trump. Ni suala la kuwazuia Warepublican na mashambulizi ya Mitch McConnell kwenye sera za afya na huduma za afya kwa Wamarekani wapatao milioni 130 wanaoishi na magonjwa. Hii ni kwa ajili ya watu wanaoishi na ugonjwa.
They were incredible.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani Jumatano, Rais Trump alipongeza ushindi wa chama chake kuweza kuongeza viti katika baraza la Senate, huku akipendekeza kuwepo ushirikiano na chama cha upinzani cha Democratic.
They were actually incredible campaigns, too. Incredible.
Wakati huo huo, kiongozi huyo aliwaonya wa Democrat kutoanza uchunguzi dhidi yake. Rais Trump alisema wanaweza kushirikiana katika mpango wa huduma za afya na miundombinu.
I really think, and I really under the new concept of what we're doing,
Chini ya mwelekeo mpya wa kile tunachofanya, ninasema hebu tuangalie kile tunachoweza kufanya. Wanataka kufanya mambo. Nimekuwa nikisikia kuhusu uchunguzi tangu nilipoanza, wamekuwa wakituchosha na uchunguzi. Hivyo wanaweza kucheza mchezo wao, lakini sisi tunaweza kucheza vizuri zaidi.
Pia katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi wa katikati wa awamu, wanawake wawili Waislamu, Rashida Tlaib na Ilhan Omar, walipata ushindi na kuingia katika baraza la wawakilishi na kuwa wanawake wa kwanza Waislamu kuwa wabunge. Mgombea kutoka New York Alexandria Ocasio-Cortez ameweka historia ya kuwa mgombea mwanamke kijana kuliko wote kuingia Congress akiwa na umri wa miaka 29. Anaeleza huu ni wakati mapambano ya kizazi kimoja hadi kingine.
We are here in a generational fight to guarantee health care to all people in this country.
Tuko hapa katika mapambano ya jumla ya kuhakikisha bima ya afya kwa watu wote nchini. Tuko katika mapambano ya kizazi hadi kizazi kijacho, watoto wetu na wajukuu na sisi wenyewe kuweza kuamua kwenda vyuoni, au tunapigania mishahara bora. Tunapambana ili tuweze kupata nishati mbadala kwa 100% katika miaka 10, kwa sababu maisha yetu yanategemea hilo.
Huko Minneapolis, uchaguzi uliokuwa unafuatiliwa sana na wahamiaji hapa Marekani ulimuona Ilhan Omar ambaye ni mhamiaji mwenye asili ya Somalia akiweka historia ya kuwa mkimbizi wa kwanza na mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kuingia kwenye Congress. Jamii ya Wasomali nchini Kenya imefurahishwa kwa kuchaguliwa kwa Ilhan.
And I will tell her it's a good job and
Nitamwambia kazi nzuri, endelea, ni furaha. Natarajia nitakwenda huko karibuni. Nina furaha, ninaishi Kenya kwa sasa na niliwahi kuishi Canada na nilimtembelea huko Minnesota kila wakati. Ninamwambia aendelee kufanya kazi nzuri na mipango yote anayofanya. Na kwa upande wa Donald Trump namkataa. Pia yeye alimkataa Trump kwa kudra ya Mwenyezi Mungu.
Trump alisema kupitia ujumbe wa Twitter akishukuru wote walioshirikiana naye wakati wa kampeni. Matokeo haya hata hivyo yanafanya hali kuwa ngumu kwa Trump kupitisha baadhi ya sheria kwenye bunge. Trump pia amempigia simu kiongozi wa Democrat kwenye bunge hilo Nancy Pelosi na kumpa pongezi akisema kuwa anafaa zaidi kuchaguliwa na wenzake kuchukua nafasi ya spika.
Asante sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Ndiyo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo kutoka hapa Washington DC. Kwaherini kwa sasa.